Mtazamaji wa TAKUKURU TV, karibu. Leo Februari 16 mwaka 2022, mkurugenzi wa intelijensia Bwana Ayub Akida kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU amefungua mafunzo ya siku moja ya kutathmini vihatarishi vya rushwa kwa maafisa wa uzuiaji rushwa kutoka mikoa ya Tanzania. Mafunzo haya yamefanyika katika ukumbi wa mikutano katika hoteli ya African Dreams iliyopo jijini Dodoma. Katika hotuba yake ya ufunguzi, mgeni rasmi Bwana Ayub Akida amewaeleza washiriki hao dhamira ya serikali katika kuzuia vitendo vya rushwa hapa nchini.
Sote tunatambua utashi na dhamira ya dhati ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye mara zote amekuwa mstari wa mbele katika kuongoza mapambano dhidi ya rushwa nchini. Mara nyingi Mheshimiwa Rais amekuwa akikemea vitendo vya rushwa na ubadhirifu wa fedha za umma kwa kutotumika ipasavyo na kuleta matokeo yaliyotarajiwa. Hivyo ni wajibu wetu kama taasisi, kama TAKUKURU, kuisaidia serikali kuzuia mianya ya rushwa kwa kuitambua na kuiwekea mikakati ya kuiziba.
Aliendelea kwa kuambia washiriki hao umuhimu wa kutathmini vihatarishi vya rushwa.
Tathmini ya mianya ya rushwa, Corruption Risk Assessment, ni nyenzo mojawapo na muhimu inayotumika kubaini udhaifu kwenye mifumo ya utendaji kwenye taasisi mbalimbali unaochochea vitendo vya rushwa. Hatua ya tathmini ni muhimu kwa kuwa inasaidia kubaini vyanzo vya rushwa, vitendo visivyokuwa vya kimaadili na kuchukua hatua stahiki ya kukabiliana na rushwa katika sekta husika.
Mgeni rasmi alihitimisha hotuba yake kwa kuambia washiriki hao faida ya kufanya tathmini ya vihatarishi vya rushwa.
Hii ni semina yetu ya kwanza, kwa hiyo msisitizo na mafunzo mtakayoyapata yawasaidie kwenye kuzuia. Hayo yote yakifanyika yanapunguza upotevu wa fedha za umma na kuongeza utoaji wa huduma kwa wananchi. Hivyo tunahitaji kuongeza jitihada katika majukumu yetu, hususan uzuiaji rushwa, ili kuongeza imani ya wananchi kwa serikali yao. Hata hivyo, wahenga wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Washiriki walipata mafunzo hayo na kupata wasaa wa kukaa katika vikundi ili kujifunza zaidi kwa kubadilishana uzoefu kutoka vituo na maeneo yao ya kazi. Mafunzo hayo yalifungwa na Bi Joy Shirima ambaye ni mkurugenzi wa mipango, tathmini na ufuatiliaji kutoka TAKUKURU, ambaye alisisitiza juu ya utumiaji wa mbinu hizo walizojifunza leo katika maeneo yao ya kazi.
Ninawapongeza ninyi washiriki wote kwa kupata fursa ya kushiriki mafunzo ya tathmini ya vihatarishi vya rushwa, Corruption Risk Assessment. Ndugu washiriki, mafunzo haya ni muhimu katika kuongeza ufanisi wa kazi zetu za taasisi, hasa kwa upande wa uzuiaji rushwa. Kama ambavyo imekuwa ikizungumzwa, mwelekeo sasa wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuzuia zaidi vitendo vya rushwa visitokee. Hata hivyo, niwaombeni mafunzo haya mliyoyapata msiyaache hapa Dodoma au hapa ukumbini.
Mtazamaji, umesikia na kujionea mengi katika kipindi hiki. Ni matumaini yangu umepata mawili matatu. Hadi wakati mwingine, ni kusihi endelea kuwa nasi ili uendelee kupata vipindi na matukio mbalimbali kuhusu mapambano dhidi ya rushwa hapa TAKUKURU TV. Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.